Maji wa Willy na Story TV, kama kawa kama danu wako presenter Willy, na tupo wawili na amazing director pale nyuma ya kamera, na make sure unapata story kwa wakati unaofaa. Na ni tumaini langu ya kwamba uko muheri wa afya, na iwapo kuna tatizo lolote la kiafya, basi kama Willy na Story TV nawatakia afueni haraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na iwapo wewe ni mgeni kwenye hii channel, please nakuomba ukaweze kusubscribe. Kuna so many channel hapa bro, tambulisha kwako.
Ayande MTV.
Aha.
Jacaranda Bunge TV.
Jacaranda Bunge TV, Willy na Story TV. Please kuwa mjanja wa kwanza, ingia pale usubscribe na utakuwa umefanya jambo la maana tu sana. Leo hii tuko maeneo na nimeweza kupata nafasi ya kukutana na president wa Jacaranda. Nataka tupige naye story kidogo tujue nchi inaendaje, na kuna mambo mengi na trend, especially mambo ya politics, na nataka kidogo atupe mwongozo kama kiongozi, tujue tufanye nini ndio tujue what next. Niaje Mr. President?
Poa sana.
Naomba kidogo kwa heshima yako uweze kujitambulisha kwa wale ambao hawakujui kidogo, uweze kufahamu kindani.
Asante. Mi kwa majina naitwa Nicholas Juma.
Aha.
Mi ndo president Bunge la Mwananchi Jacaranda.
Aha.
Hapa ni home ground.
Aha.
Ni maeneo tunachapa siasa na maendeleo pia tumeweka mbele. Tunaangalia hii nchi inaendeleaje.
Kabisa.
Ndio.
So Mr. President, nimeona isiwe kesi kidogo nikutafute kwa ajili ya yale mambo ambayo inaendelea.
Yes. Ndio.
Najua wewe ni kiongozi na iwapo tunaona kidogo kuna mambo inaenda mrama, tunatafuta kiongozi atupe mwelekeo.
Ndio. Ndio.
So kuna jana tumeona kumekuwa na rally kawaida ya wa Azimio, na tumeona na after rally kuna one of the party ambayo iko kwa muungano wa Azimio ambayo ni Jubilee, chama cha former president Uhuru Muigai Kenyatta.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na tumeona hii chama jana kimetangaza kumtenga Jeremiah Kioni kama kiongozi wa chama ama kama msemaji wa chama, alafu kinatangaza kujiondoa ndani ya muungano wa Azimio.
Ndio.
Je, kama kiongozi wa Jacaranda, na hapo unajua unasimamia, unaongoza UDA, unaongoza wa Azimio, kidogo upande wako tunaomba comment yako, maoni yako ni yapi kulingana na hili swala?
Ndio. Ndio. Kwanza kabisa kitu unafaa ujue, hii Kenya tuko na matapeli, na kwa bahati mbaya we have MPs ambao ni matapeli.
True.
Katika kila chama kuna watu wawili hasa tunaangalia sana kwa chama ya kisiasa. That is the party leader na secretary general.
True.
But you find that hawa wenye unaongelea ni members wa party as much as they are elected leaders, but Jubilee as a party has two people that we are very keen on.
Yeah.
That is Uhuru Kenyatta, the party leader, and also we are very keen on Jeremiah Kioni, who is the secretary general. Unless these two people speak about Jubilee, any other thing we hear about Jubilee is a hearsay. And people talking about such issues, we may say that ni watu wa kujitakia. So from where I stand, Jubilee has not spoken. But individuals in Jubilee, they speak. Even in ODM, you see them speak. But ODM has not spoken when they speak. It's only Raila Amolo Odinga and maybe the Secretary General of ODM akiongea ndo tunaweza sema ya kwamba ODM imeongea.
True.
Ndio.
It's okay. Okay, hao ni viongozi wa chama, but majority ni wale walienda kwa Mr.
Ndio.
President Ruto, na ndio hao majority ndio wametangaza huo msimamo.
Ndio. Ndio.
What about two people with majority? Sauti ya hao wawili kwa hao majority itakuwa na nguvu gani?
Ndio. Unajua tukiongelea party, tuangalie members basi wa party.
Yeah, true.
Tukiangalia leaders ama leadership ya party, we are going to go astray. Jubilee has membership yenye hata hapa kwa ground kuna wana Jubilee ambao bado wako Azimio.
True.
Na hata ile rally yenye ilienda Mavoko jana uliona kuna wana Jubilee walikuwa pale na wakasema ya kwamba they are there to stay. So ukiangalia hao wenye walienda kwa Rais William Ruto, as much as tukiangalia wabunge ni wengi, lakini tukiingia kwa Jubilee tuache uongozi wa Jubilee kama party leader na secretary general, basi tuangalie mpaka wanachama ambao are individual members, wananchi wa chini, wangapi wameenda kwa Rais William Samoei Ruto. So like I said before, and I still maintain that stand, Jubilee has not spoken about ditching nini Azimio la Umoja Party coalition. They are still in Azimio.
Hapo kwa still ni Jubilee. Do you think like hiyo ndoa itaendelea kuzidi mpaka 2027?
Ndoa inaweza haribika, lakini kwa sasa venye tunaangalia vitu inafanyika haswa kwa mwananchi wa chini, sioni hii ndoa ya Jubilee na ya Azimio ikiharibika. Maanake sisi kama wana Azimio wa chini, sisi ndo wa kusema. Na hata ukiangalia kinara wetu Raila Amolo Odinga na viongozi ambao wako Azimio la Umoja, wanaangalia kitu tunasema hapa chini, na hapa chini tunasema ya kwamba hii serikali inaenda vibaya, lazima iende nyumbani. So if our leaders really trust in us and they really want to deliver us from the rags of politics we have in Kenya, then we must stand still na tuhakikishe hii serikali either imefanya the right thing ama tumeiondoa kwa kazi, tuweke the right government in place.
Okay, kidogo Mr. President, ningependa kujua kidogo maoni yako kulingana na kile wabunge walifanya, ukiwemo wabunge wa ODM, ukiwemo na wabunge wa Jubilee na maybe wengine wanajipanga.
Ndio. Ndio.
Do you think like ile kitu walifanya kwenda kwa Ruto?
Ndio.
Do you think like na walienda kwa wanatumia excuse at mwananchi? Do you think walifanya mzuri ama kidogo unaweza kuwa na comment gani na hii?
Ukweli usemwe, ukiuliza hao majamaa wenye walienda, na nitatumia mjamaa mmoja Jalango, alisema maendeleo ndo ilimpeleka nini State House.
Jalango. True.
I want to tell Kenyans to know it right from me. Maybe hawajui katiba inasema nini. There is no point katiba ya Kenya inasema MP anafaa aende maendeleo State House. Maendeleo wanajadilia maendeleo pale parliament, kwa bunge. Na uniambie, ukiangalia hii kitu kwa umakini sana, hawa wenye walienda ati wanatafuta maendeleo parliament, kwa nini ni wanaazimio tu? Umeona mtu wa UDA ameendea maendeleo parliament? Or is it to say maendeleo imebaki wana Azimio ndo watafute, wana UDA wasitafute maendeleo? That alone should tell you ya kwamba wale watu waliendea niaba yao, tumbo yao.
Which means nikikuelewa kidogo, hahitaji mbunge kuendea maendeleo kwa rais, ni rais anahitaji kupeleka maendeleo kwa wananchi mahali wako.
Ndio. Yes, rais anafaa atafute wananchi na maendeleo. And if there is anything that a sitting MP should discuss about maendeleo, then they should deliberate on that for parliament, si State House. State House ni residence ya the sitting president. Hii maendeleo yenye tunaambiwa walienda kutafuta. And as a matter of fact, William Ruto alienda nini eneo bunge ya Jalango, wakadiscuss maendeleo pale. Maendeleo gani yenye sasa Jalango alienda kudiscuss na rais nini kwa ikulu? Jalango alipeleka tumbo yake, and I'm saying this, our members of parliament lazima wachanuke, waache kununuliwa venye nani Kalonzo alisema kama kuku sokoni. You cannot tell us ati Jalango ametoka eneo bunge yake ameenda kwa rais William Ruto wa discuss maendeleo. Is it by bribing that maendeleo iende kwa eneo bunge ya Jalango na hawa viongozi wengine? And ukiangalia the time yenye ilikuja, it's a time yenye burial ilikuwa inapangwa. So to me, from where I sit, I may say that rais alikuwa anapanga venye he can get a soft landing pale pale Siaya, na ililipuka na uliona hata hakuenda. So it was just a strategy. Na pia ukiangalia hizi rally za Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Azimio One Kenya Coalition imekuwa ikileta joto hii Kenya, na William Ruto ameangalia na akaiona ya kwamba revolutions huwa inaanza na mtu mmoja na ina build pole pole na revolution inakuwa actualized. Na hata hii ya Kenya tulianza pole pole na ameona revolution is yet to come. So ameanza kununua nini hawa viongozi wenye tumbo yao inahitaji pesa. But one thing yenye lazima niambie wananchi wa Kenya, let our MPs go to William Samoei Ruto, but the revolution we are talking about is coming from mwananchi wa chini mwenye anaenda kwa kitanda njaa, Mwenye anashindwa kulipa karo, mwenye anashindwa kulipa bili ya hospitali, huyo ndo ataleta revolution, si our MPs. Our MPs, if we talk the truth, our MPs wako na salary. They can go to the hospitals they want. They can go to any supermarket they want and purchase what they want to have. But kitu ya lazima to agree. Leo hii mtoto wangu anaweza kosa kuenda shule juu sina karo, lakini mtoto wa MP utasikia amepelekwa ng'ambo kusoma.
True. Exactly.
We must not look at these people. We look at wananchi wa chini, tukuje pamoja tuone ni njia gani sisi kama wananchi wa chini tunaweza komboa hii nchi.
Kabisa.
Ndio.
So kidogo tukimalizia kidogo kwa wale walienda, especially Jalango, najua ni rafiki yako sana.
Ndio.
Je, una comment gani na yeye? Unaweza muadvise aje kama Jalango? Najua is a friend and is MP, huenda akawa ameteleza kidogo, lakini ni sawa hivyo. Maybe ndio the first time kwake kwa siasa, maybe hakuwa anaelewa sana.
Ndio. Ndio.
So na unaweza muadvise nini?
Umesema vizuri, ni mara yake ya kwanza kwa siasa, lakini amejiondoa kwa siasa mapema sana. What Jalango has done, it will be so hard ajiredeem. Mi kitu naweza muadvise sasa hivi, aangalie venye ana mend njia yake na party. Manake nakwambia, the moment you cannot be loyal to a party yenye imekupeleka kwa bunge, hata hiyo party ingine yenye unafiki saa hii tukiongea, even William Ruto cannot trust Jalango in UDA. Manake akienda na ifanyike vibaya, rais akuwe Raila Amolo Odinga ama Stephen Kalonzo Musyoka, bado anaweza nunua Jalango. So William Ruto will not even trust him in UDA.
Exactly.
Jalango cannot survive in politics ya Kenya sasa hivi venye tunaongea. And I want to promise you, Jalango will not do a second term in parliament kama MP wa Lang'ata. And even hii yenye inaendelea, if he is recalled by ODM, I'm telling you for free, he is not going to retain this seat. So aombe sana ODM isimrecall.
Kwa hivyo
Manake ikimrecall, we are going to have a different MP in Lang'ata.
true.
So amejitoa kwa siasa. Maybe he is good in comedy, he is good in things to do social media, maintain your line. Lakini hii line ya siasa atoke, maanake that is not his line. Mwanasiasa huonekana. Ukiangalia wanasiasa wengi sana, hata wenye walienda nini State House, si Jalango peke yake ndiye alienda State House, lakini ukiangalia maneno yao kutoka State House, Jalango has proved that he is not a politician. How can you come in public useme ati wanalang'ata they don't care who is the president, they care about development? Na hii development unaongelea bado wanateseka pale chini juu ya huu rais unaongelea. So that is to tell you that as much hata mi si MP, but I'm smarter than Jalango in politics. That is something that I could have not done as a sitting member of parliament, my friend, in Nairobi. Hiyo ni hata MP wa Ushago cannot do such a thing. Jalango is a comedian and let him maintain his comedy.
Okay.
Itamsaidia.
Tukirudi nyuma tu kidogo tu tukimalizia pale.
Ndio.
Je, hawa wabunge wa ODM kwenda kwa Rais William Samoei Ruto inaonyesha nini?
Yes.
Ndio Raila kuisha ama ndio umaarufu wa Raila ndio unaisha ama ni nini inaendelea pale? Kama wandani wake wanaweza ondoka waenda kwa rais, inamaanisha wamekosa imani na Raila?
Acha nikukumbushe, wandani wa Raila ni sisi wananchi wa chini, si ma MPs na viongozi hao wengine. So ukisema wandani wa Raila wametoka, nashindwa mi nilitoka lini? Manake mi bado niko kwa Raila. And I want to remind you, Raila has been in politics for over 40 years. Kama hujui. So sijui kama Jalango kutoka ODM ndo inataka kumaliza Raila Amolo Odinga. Jalango mwenye hata we mwenyewe umesema ameingia nini siasa juzi tu hapa.
In the first time.
Hata mi ni kama niliingia siasa mbele ya Jalango juu when I was a student I was in politics na sijaacha Raila Amolo Odinga. Jalango hata mi I can beat him. Give me resources yenye Jalango ako nayo sahii, tuende debe na Jalango, ataenda nyumbani mapema sana. So Jalango kuacha Raila Amolo Odinga, let me tell you something.
It's not a big deal.
If Moi could not beat Raila Amolo Odinga in politics, Hata huyu Ruto tunaongelea sahii, ukikaa chini na yeye vizuri umuulize Baba Shalin, huyu Raila unawezana na yeye? Atakwambia hawezani na yeye. So Jalango, my friend, there are things yenye tukisema we need to ask ourselves questions. Raila maybe yeye ndiye ajiondoe kwa siasa, but haezi tolewa kwa siasa na an individual.
Saa hebu tukimalizia malizia, hebu ambia mafano wako ama watu wako wa Jacaranda neno lolote la mwisho tu.
Wanajakaranda nawaambia ya kwamba lazima tukuje pamoja, tukue kitu moja, maanake nchi inaenda pabaya. Ukiangalia venye maisha inaendelea, the cost of living imeenda juu sana, na pia hii serikali bado inatuambia ati sasa hii gas, kama ulifill gas last month, unfortunately ikiisha saa hii utairefill na over nini, itakuwa imeenda juu na over 500 shillings. Hii serikali inatuangamiza. Hii serikali ilituambia Biblia ikirudi tu chini hivi unga itaenda chini. It's hurting that we are around time yenye nini harvesting ilifanyika, na leo hii container 2 kgs ya mahindi inaenda at 200 shillings, something that has never happened before. Inafanyika for the first time in history ya Kenya kwa serikali ya William Samoei Ruto. So mi naambia wanajakaranda, revolution itatoka mahali ikuje itufikie hapa, itatoka hapa kwetu ifikie hao wenye tunafikiria. So lazima tukae kitu moja na tufikirie pamoja, and it is not about opposition. Watu wanasema ati wana UDA na wana opposition. Hakuna duka yenye ukienda utaulizwa kama we ni mwana UDA upewe unga na 100. Mwana UDA, mwana Azimio, asiyekuwa na chama, wote tunaangamia. So it is time, in fact the highest time we came together, we pull together na tuhakikishe hii serikali imefanya the right thing. Doing the right thing is not about strategizing at in 10 years time mwananchi atasaidika aje. Lazima uangalie mwananchi anasaidika aje sasa hivi. Hii serikali ilisema ya kwamba they are not going to subsidize. I want to tell William Samoei Ruto, wenye walikuja na hii idea ya subsidy, they are not fools. Maybe William Ruto anafikiria is smarter than everyone in politics. Ukienda hata US, a developed country, they have subsidies. So hii Kenya ndio ukituambia ati you want to invest in production, you are doing away with subsidies. My friend, that is bullshit. That is stupidity. And anaambia Rais William Samoei Ruto aache ujinga, aache upumbafu na hii ukora yenye anatupeleka nayo. Aangalie venye mwananchi wa chini anaweza pata these basic commodities. And let me tell you something, it's hurting kama we are coming from a government yenye watu walikuwa wanafikiria inawakandamiza, tunaingia kwa yenye watu wanafikiria itawasaidia na fee imeenda juu, cost of living imeenda juu, each and everything imeenda juu.
Kila kitu.
Tunaipea wiki 2 aangalie venye mwananchi wa chini anasaidika, la sivyo tutaenda State House.
Asante sana.
Ndio.